Brother, mambo vipi?
Safi.
Mambo yanaendaje?
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dominic Laurent.
Ah, mwanangu mbona umekaza sana hadi unanitisha eh?
Ah, mna sawa tu.
Dominic, unasoma mwaka ngapi?
Niko mwaka wa nne.
Mwaka nne.
Eh.
Okay, kitu kizuri sana. Unasoma faculty ipi ambayo unaisoma hapa katika chuo cha ardhi?
Nasoma Bachelor of Science in Civil Engineering. Yeah, kwa ni uhandisi wa barabara na majengo.
Ulikuwa una ndoto gani kubwa hadi ukaamua kuja kusoma hiyo faculty?
Ah, of course ndoto ni nyingi, ni nyingi. Kwa hiyo zimetudrive mpaka tumefika hapo. Ndoto kubwa ni na mimi niwe mmoja wa wahandisi ambao wanaweza wakasimamia miradi mikubwa na nini.
Okay, for sure kabisa. Sasa mimi nataka tuizungumzie hiyo faculty yako hiyo kwanza, inahusiana na nini?
Ah, of course inahusiana na kuhusu majengo, yani of course inahusiana na uandaaji wa majengo, inamaanisha kuandaa michoro na ujengaji wa majengo na tunasema maintenance. Sio majengo tu, mambo yote ambayo yanahusu miundombinu kama barabara, madaraja, miundombinu ya maji. Kwa ni kozi kubwa kidogo ambayo inagusa sehemu nyingi.
Mwisho wa siku sasa nimeshasoma tayari, nimeshahitimu. Nitarajie sana kuajiliwa serikalini au naweza nikajiajiri mimi mwenyewe kutokana na hiyo faculty ambayo unaisoma?
Yeah, vyote vinawezekana, unaweza ukaajiriwa, unaweza ukajiajiri. Na ni watu wengi sana wameweza kujiajiri kwa sababu kuna watu wanaweza wakawa wenyewe kwa wenyewe wanakuwa wana uwezo wa kuandaa hiyo michoro na nini, wanaweza wakaandaa, wakatengeneza plans za nyumba na nini. Kwa hiyo sio lazima mpaka uajiriwe, lakini unaweza pia ukajiajiri kupitia hiyo fani.
Unaweza ukanitajia mfano moja kati ya watu ambao wamesoma kozi hiyo faculty ambayo unaisoma na sasa hivi wapo kwenye industry wanafanya kazi?
Ah, wapo wengi sana, sasa sijajua, wapo wengi mimi nawafahamu.
Tajie mtu mmoja ambaye ni maarufu sana.
Maarufu yani aliyesoma civil.
Yeah.
Sasa maarufu yani sijui, sijaelewa.
Poa, nimesha kusoma. Ngoja tuachane nacho hicho kipengele. Ngoja tuje katika issue za ndoto zako. Wewe ulikuwa na ndoto gani kubwa mwanzoni kabisa hadi ukaja kusoma hii faculty?
Ndoto kama nilivyosema awali, ndoto kubwa ni kuwa miongoni mwa wahandisi ambao wanaweza kusimamia miradi mikubwa. Ya, ndo ndoto ambazo zilini drive mpaka kufika hapo.
Sasa mwisho wa siku ukiwa mhandisi utasaidia nini kwenye jamii?
Jamii ndio hivyo, yani tutaisaidia kwa tutaweza kuja na utofauti kwa sababu teknolojia inaenda inabadilika. Sasa hivi ndio maana unaona miundombinu inaenda inabadilika, inaboreshwa na nini. Kwa hiyo tuko hapa tunaleta teknolojia mpya, yani tunazindua vitu vipya na vile vitu ambavyo vinaweza vikawa vimeokoa gharama lakini vikawa kwa quality ambayo ni bora zaidi.
Una kipaji gani?
Ah, mimi nacheza volleyball.
Volleyball.
Yeah.
Volleyball inakuwaje volleyball? Masoko yake yapoje volleyball?
Ah, soko ni kubwa, soko lipo, zipo timu za taasisi, zipo timu za mashirika, zipo timu za majeshi. Kwa hiyo ni seriousness na mtu mwenyewe kuzitaka hizo nafasi. Kwa kama watu wakiwa serious na hiyo vitu, opportunities zipo kwenye mchezo wa volleyball.
Na unazungumziaje siku ya tarehe 9 mwezi wa kwanza 2026 patakuwepo na kitu kikubwa hapa? Umejiandaje kwa hilo?
Ah, tumejiandaa vizuri. Of course imekuwa ni ya kipekee sana mwaka huu. Sababu miaka yote tumezoea kuwa siku yenyewe tu. Mwaka huu tumeanza na wiki nzima, tumeanza Jumatatu tunazindua, Jumanne zimekuja mechi za mpaka kilele chenyewe Ijumaa. Nadhani ni jambo ambalo limekuwa la kipekee sana na nahisi itakuwa zuri.
Toa neno moja la kuhamasisha kwa ajili ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza.
Karibuni kwanza chuo, ondoeni yale mawazo ambayo mlikuwa nayo kwamba chuo labda kuna vitu fulani vitu fulani. Njoo tu capture na mazingira yaliyopo, ni maisha tu ya kawaida na yanawezekana. Pia unaweza ukafanya michezo. Watu wengi wana ile nadharia kwamba ukifika chuo hauwezi kufanya michezo na nini. Inawezekana sana. Regardless unasoma labda vitu vigumu au nini, mambo yote yanawezekana. Kikubwa ni jinsi ya kuframe muda wako na ratiba zako. Yote yanawezekana.